Kayatoa wapi? Maana ni mapokeo, ni mafunzo nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano mwingine, tunasoma barua ya Paulo kwa Wakorinto, inasema hivi, barua ya kwanza: wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliowafuata. Mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Agano la Kale hakuna mahali palipoandikwa mwamba huo ni Kristo, hakuna.
Wakorinto nani sura
Sura ya 10 aya 4 wa kwanza. Katika Agano la Kale hakuna mahali paliposema kuwa kulikuwa na mwamba uliowafuata Waisraeli jangwani, hakuna. Sasa huyu Paulo katoa wapi? Ni mapokeo. Mfano mwingine, barua ya Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya 8 inasema, watu hao hupingana ukweli kama vile Yane na Yambre walivyompinga Musa. Kwa hiyo Paulo anawaambia Wakorintho kwamba nawakumbusha na washukuru kwa kushikilia mapokeo. Ole wako wewe ambao unakataa mapokeo, hii njia unayoenda sio njia sahihi, na naomba urudi mapema kwenye njia iliyo sahihi ili upate Biblia takatifu, mapokeo matakatifu na mistiria mtakatifu. Paulo anaendelea kusema, kusisitiza barua yake kwa Timotheo, barua ya pili sura ya kwanza aya 14 na sura ya pili aya ya pili. Msikilize maneno haya ya Paulo. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu, mambo yale mliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Anamwambia Timotheo askofu kwamba askofu Timotheo, nakuambia hivi, ilinde ile amana iliyo nzuri. Kumbe mapokeo ni amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Mambo yale mliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo muwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Ndio maana kanisa linawachukua vijana, linawapeleka seminarini miaka na miaka ili kuyafundisha ambayo haikuandikwa. Kwa mapadre wanapofundisha hawafundishi ya kwao, askofu afundishi ya kwake, kardinali afundishi ya kwake. Hapana, ni yale ndio hayo mapokeo matakatifu. Kwa Biblia hii ili iwe kamilifu na safi na uielewe vizuri sana, uwe mpana juu ya Mungu, yajue na mapokeo matakatifu. Sasa unayapata wapi? Uwasikilize waliokabidhiwa hayo maneno, hayo mambo kwa uaminifu, ili watupatie sisi. Nyinyi mnaojua Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadre na makatekista mbalimbali na mwalimu mbalimbali. Hivyo endapo tukikataa huo mnyororo wa mapokeo, hata kama kwa kisingizio cha kushikilia Biblia, tunakuwa tunaachana na asili ya kanisa la kweli. Yaani ikiwa tunashikilia Biblia hiyo takatifu, anza kusepa kwenye njia ya kanisa la kweli. Yaani unahama kwenye track. Kama ni mkimbiaji sasa, unahama kwenye track yako, kwenye track ya nani? Ya mtu mwingine. Na huyo ni nani? Ni mwovu shetani. Kwa hiyo ili uweze kuwa Mkristo bora na safi, upo kwenye njia sahihi aliyosema yeye mwenyewe, Mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kwa njia nani? Ya mimi. Hiyo njia yake ni hii. Unashika maandiko matakatifu na mapokeo matakatifu, hapo ujue sasa kwenye njia sahihi ya kweli, huyumbi. Ndio maana leo mnashangaa mara Bikira Maria, oh, Biblia imeandikwa wapi? Mara sijui ni kitu fulani, oh, mara sijui kanisa mnaenda barabarani, oh, mnaabudu msalaba Ijumaa Kuu sijui yani. Haya yote hawayajui, haya mambo yamefundishwa. Ndio maana Yesu alisema, ombeni niende kusudi nikamwombe Roho Baba awapatie msaidizi. Huyo msaidizi ndiye atakayefika kuwafundisha na kuwakumbusha yanafanya nini? Ili waambie. Roho Mtakatifu anaandika. Roho Mtakatifu anaandika. Mnayapata wapi sasa ya Roho Mtakatifu haya? Na Roho Mtakatifu hafiki bila utaratibu tu, sio kila mtu njiani, mimi naye Roho Mtakatifu, mimi naye Roho Mtakatifu. Hapana. Yesu amesema hakuna amjuaye Baba ila nani? Mwana. Na hakuna amjuaye Mwana ila nani? Baba. Na yeyote yule ambaye Mwana atapenda kufanya nini? Kumfunulia, yani kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unampokea Roho Mtakatifu kwa mafunuo ya Yesu Kristo akikupenda kukufunulia. Na anamfunulia yupi? Ni yule ambaye Mungu alisema hivi. Siku Yesu anageuka sura, anga mbingu zikafunguka, sauti kwa wingu jeupe ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yeye sura ya 16 Injili ya Mathayo amesema, wewe Petro ndiye mwamba, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Amesema nani? Yesu. Kwa yule aliyomsikia Yesu, manake atafuata na mafundisho ya nani? Na mafundisho yake. Na amesema katika Injili ya Yohani sura 14 mstari 23 mpaka 25, amesema hivi, mtu akinipenda na Baba yangu atampenda, alafu Baba yangu na mimi yukukaa kwake. Kwa hiyo basi, kumbe maongozi ya Roho Mtakatifu hayafiki kwa wewe kwa njia wewe unayetaka. Yesu anayetaka. Sasa ameweka mitume wake ambao amewapatia maneno, hao ndio kaamba wengine kuandika, wengine kufanya nini, wasiyaweke kwenye maandishi, ndio wameyahifadhi, ndio wanayefanya. Hayo ndio maongozi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Wanaongoza mpaka ule ule aliyojia yeye, na huyu wa pili Roho Mtakatifu wa tatu sasa anafika ni Mungu, ni yule yule Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu Baba akajifanya mwana, akatoa mwili mwanani mwa njia nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akazaliwa, akawa mwanadamu, akafa, akapaa mbinguni. Huyu Roho Mtakatifu anafika kwa mnyororo ule ule, hawezi kusepetuka wala kupingana hata siku moja. Aje kwa mtu yeyote yule, basi kikiwa utaratibu. Hapana, Roho Mtakatifu ana utaratibu wake. Wapenzi katika Kristo, Paulo anamalizia kusema, anasema hivi: basi ndugu, barua yake ya pili kwa Tesalonike sura ya 2 aya 15 na sura ya 3 aya 6, anasema hivi: basi ndugu, simameni imara, mkayashikilie mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka zetu. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala sio kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya maneno si ya mimi jamaa, kweli si kweli? Maneno ya nani? Ya Mtume Paulo, anaandika Wathesalonike. Kwa hiyo nyinyi mnanisikiliza, msifikiri mimi natunga kwa maneno yangu. Kama Biblia unayo hapo, fungua. Fungua barua ya Paulo ya pili kwa Wathesalonike sura ya 2 aya 15 na sura ya 3 aya 6. Anasema hivi, narudia tena: basi ndugu, simameni imara, Mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Ndugu, tuwaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Kwa hiyo hao watu mnaowaona mjitenge nao, ndugu zangu wapenzi, wanaokwenda bila utaratibu. Asubuhi kaamka na Biblia yake, safari. Mimi hapa napunga pepo, mimi hapa naombea watu, mimi napunga pepo. Jamani, jitengeni na watu, muwaogope jamani, hatari. Ndio maana ulimwengu wa sasa hivi ni balaa tupu, ni shida, na humu ndani mko wengi sana, wana Fatima humu ndani mko wengi. Nilikuwa sehemu fulani hivi, watu wanafika misa kanisani, wanasali, wakimaliza Jumapili jioni ameenda kwa mchungaji kuombewa. Kweli si kweli? Ah, kweli si kweli? Mwana Fatima nyinyi mpo ndani humu, mnasali Fatima hapa, mnasoma misa, mtakesha hapa. Kesho asubuhi mtoto anaumwa, mbio kwa nani? Kwa mchungaji, kwa mganga wa kienyeji. Kweli si kweli? Paulo anasema jitengeni watu ambao hawaishi kadiri ya mapokeo, aidha yaliyo walioandika au kwa maneno yao. Alafu pili anasema wala si kufuata mapokeo mliopokea ninyi. Sisi tumepokea mapokeo kwamba Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadre, makatekista, hii ndio kanisa letu sisi, kwamba hapa anakaa Yesu mwenyewe mbele tabernakula, ni Mungu mwenyewe. Ukiwa na shida njoo sema hapa kwa Yesu mwenyewe. Haya ndio mapokeo. Na siku ya misa ni Yesu anarudia sadaka yake upya, anakufa msalabani, umwambie maneno yake pale msalabani. Haya ndio mapokeo ya sisi. Huyo unayemfuata ana Yesu wa mtindo huu.
Mdanganyifu.
Sasa naomba wana Fatima, mnaposali tambueni, hata kama Biblia huna leo, funguka, tambua kwamba ndugu zangu wapenzi, mapokeo matakatifu sio kwamba ni uzushi. Na anasema Paulo, ole wako kama wewe ufuate mapokeo, manake unaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa kusema hakuna tofauti kati ya maandiko matakatifu na mapokeo matakatifu, kwa maana kwa pamoja hukamilisha neno la Mungu. Tunasoma barua ya Paulo kwa Wakorinto, barua ya pili aya ya 10, sura ya 10 aya ya 11. Mtu yeyote asemaye hivyo heri akumbuke kwamba hakuna tofauti ya yale tunayoandika katika barua, tunaandika barua waraka kutoka mbali, na yale tunayoyafanya wakati tunapokuwa nanyi. Yaani yale ambayo wameyaandika na yale ambayo wameyasema, hanasema yana tofauti. Ni barua yake kwa Wakorinto, barua ya pili sura ya 10 aya 11. Anasema hivi, yani yale yaliyoandikwa na yale ambayo waliosema hayana tofauti yoyote ile, yana uimara ule ule, ni maongozi ya Roho Mtakatifu, yote mawili tu yapokee. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, wana Fatima na wote mnayenisikiliza, kwamba mapokeo matakatifu sio uzushi au mawazo ya watu fulani au udanganyifu. Kwenye Biblia yamo, na Mtume Paulo ametuasa kwamba tusipoyashika maandiko matakatifu na kuyashika mapokeo matakatifu, maanake tunaangamia, tunahama kwenye mstari wa kweli, Tunaenda kwenye mstari ambao usio sahihi. Hivyo basi, naomba tujihadhari na ulimwengu wa sasa na mafundisho ya uongo ya ajabu ajabu ambayo yanapewa kupotosha watu na kuwarubuni watu. Paulo anasema kwa Wakorinto kwamba hata malaika wa mashetani anavaa malaika wa nini? Wa mwanga, na huja kwa mtindo huo ili kudanganya watu. Angalieni, ukiona mtu unaongea naye umwambie hivi, wewe msingi wako wa mafundisho ni wapi? Ni upi? Akasema Biblia peke yake, mimi Biblia inatosha. Mwambie basi nenda salama, mimi kwangu nina vyanzo vitatu vya mafundisho: Biblia takatifu, mapokeo matakatifu na misteria, yaani mafundisho ya baba wa kanisa, wale ambao walikabidhiwa mafundisho. Paulo anasema hapa, muwakabidhi watu waaminifu ili wapate kuwafundisha nani? Wenzao. Wale sisi wameaminifwa, wamefundishwa, wamefundwa, wameelekezwa. Ndio maana kanisa Katoliki liko imara na halina namna nyingine, na nje ya kanisa hakuna uokovu. Lazima uwe ndani ya kanisa. Maki yeye amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba ni kwa njia nani? Kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hakuna kanisa bila Kristo na hakuna Kristo bila kanisa. Kwa hiyo kanisa la Kristo lina sehemu mbili, lina kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Kwa hiyo ndani ya kanisa la Kristo yuko Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya kanisa la Kristo kuna mafundisho ambayo yako na vyanzo vitatu: maandiko matakatifu, mapokeo matakatifu na mysterium. Hayo yatakupelekea kujua, na mengine ambayo huyajui usi.